Shabani TV, we are the best.
Na ndugu mtazamaji wa Shabani TV, tunakuletea mtanange kabambe kati ya G3 Sport pamoja na Mumbai City. Anakuambia kabisa jezi ya Mumbai City ni njano. Ukiona njano unajua kwamba ni Mumbai City. Amekwenda kucheza na 21 mgongoni ambaye ni Charles Bisimwa. Ametolewa pass kule kwa namba 2. Lakini bado mpira upo vizuri, ndio umeanza kwa sasa. Toa pass ndefu kule, lakini naona kama amemkosa mchezaji. Amekwenda kucheza vizuri mchezaji wa G3 Sport. Ametuma mbele kule. Wapigwa kwenda kugusa mchezaji, kwenda kupigwa kule mpira. Katopa kwa namba 8 mgongoni ambaye ni DJ Byamungu. Tena kwenda mbili mgongoni. Bado mpira wanao vizuri. Namba 6. Bado G3 Sport wana mpira. Unapigwa mbele kule kutafuta 11 mgongoni ambaye ni Mtange. Mtange ana mpira lakini amenyang'anyisha mali ile. Kwenda kuchukuliwa na mchezaji wa Mumbai City. Imepigwa mbele kule na babatiza kichwa, umekwenda mje, nimepigwa kichwa. Lakini kuna kibambazi namba 5 mgongoni, mchezaji wa G3 Sport ameweza kuzuia. Imepigwa mbele kule kwa Jermaine. Kwenda kwa 10 kule Ibrahim
Isa nenda nenda.
anajitafuta kule. Bado anao mpira. Ametuma mbele kule, hatari katika lango lakini umekwenda ovyo. Umekuwa mrefu sana mpira. Huenda tukasema ni mpira wa kwanza kabisa toka mchezo uweze kuanza. Goal kick ya kwanza kabisa ya upande wa G3 Sport imekwenda kuanzisha Lumumba Hussein. Ametuma mbele huko kutafuta namba 7, ikipigwa kichwa huko Lamek. Lamek kachana namba 5
Fundi wa kabumbu anajaribu kupenyeza kule, lakini
amekwenda kuzuia, lakini ametupa nje kwenda kugonga kibambazi. Inahitaji ufundi, lakini imekuwa hivyo, umetupa ule. Bado mpira upo uwanjani kwenda kucheza Mombai. Kacheza namba 7 Lamek Etienne.
cheza katikati kule, offside.
Offside ile.
Rudia rudia rudia. Ima rudia ima. Watafutie hapo hivyo Isa unaenda wapi?
Unaanza Pewin
Mpira umekwenda kwanza G3 Sport pita 11 mgongoni ambaye ni Ntange, lakini umetolewa kule kama kuna kitu kimeweza kufanyika.
tayari amemchezea foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya
Foul. Yupo chini mchezaji wa G3 Sport yupo chini, kuna kuulizwa kipi kimefanyika, ni nini kimetendeka.
Changamuka uende nje.
Mkwenda kuamuliwa free kick ile, kuna kibambazi kimekutaniwa,
cheza Adagula aweka pembeni Ibrahim Amis anakataa
kwenda kurusha vizuri, tuma kule, lakini hamna mtu, kwenda kupiga 11 kule,
Adagula
piga kule namba 3,
kumtafuta Isaya Maliba fundi wa kabumbu
amerusha kule, ameruka nao vizuri, ametangulia,
weka mbuzi tombwe kule, lakini maji yamezidi unga na mali itakuwa
imekuwa tofauti kabisa, imekwenda kwenda vibaya,
na wanza
imekwenda kuanza kitungano, imepigwa mbele kule katikati, lakini umezuilika, lakini kawai mchezaji wa G3 Sport kacheza 14 Ramadhani
Auchu Ramadhani Kabwe mwekea Jacques kwenye njia za kupita, cheza
alijaribu kumtafuta, lakini amecheza ndivyo sivyo, imekwenda hovyo, imepigwa mbele kule, lakini imezuilika.
tayari
Bado anacheza nao 17 mgongoni Emmanuel
inakubali die
Manela, lakini imekwenda tofauti, imepigwa mbele kule, kuna 11 mchezaji wa G3 Sport ambaye ni Mtange, tafuta kule, lakini golikipa amejaka vizuri bila papara mwenyewe, wala hana shida yoyote ile,
wa urefu alokuwa nao Kasongo
akutaka kitu kifanyike, mwenyewe yuko fresh.
Toa nje.
Lumumba Hussein kwenda kwanza na namba 8 mgongoni,
Anza huko anakataa Denier mwekea Dr. Khalid Aucho
imetuma kule lakini hakuna majibu yoyote.
anachukua mali golikipa wa timu hii ya
Imekwenda kupigwa kule mbele, umeanzishwa mpira, watu wamejana, kachana golikipa ameweza kudaka
Baba, naomba basi mnisaidie.
moja kwa moja, amekwenda nao mchezaji wa G3 Sport, imepigwa kule mbele kwenda kutuma, lakini umekwenda miguuni mwa adui namba 10 mgongoni ambaye ni Ibrahim Amis.
Nisaidieni. Mmekuja mmechelewa matokeo.
Amecheza vizuri, amepiga korosa lakini bila malengo yoyote, kutana na ukuta wa Eriko, kutana na 21 mgongoni ambaye ni Charles Bisimwa, lakini takapara mali tena, mmetuma mbele kule, lakini kuna kibambazi kwenda nje, ni kona, faida ya G3 Sport. Kona ya kwanza ya mchezo kabisa wakifaidi G3 Sport. 14 mgongoni kwenda kupiga mpira ule Ramadhani Kabwe. Ramadhani Kabwe ambaye ni nahodha wa G3 Sport kwenda kupiga kura mutuma,
Na anadai
lakini imewekwa kona nyingine, imewekwa kona nyingine. Ni yetu Ramadhani Kabwe anakwenda kupiga ule mpira, kona ya pili kabisa kwa mfululizo. Hatari katika lango la Mumbai City. Amutenga vizuri kule, amupiga kule, lakini kwenda kuzulika, lakini bado mtaka imekuwa tofauti kabisa. Goalkeeper amekwenda kudaka vizuri Lumumba Hussein.
fundi wa kabumbu huyu,
Ukisikia Lumumba Hussein ndio hivyo, wala kwa papara sipigwe kipara, amecheza vizuri tu,
mpira ambao ulikuwa unasubiri confirmation, lakini akasema my life bro, I can't allow someone to score here.
kwenda kucheza vizuri.
Emmanuel Risasi
Kuna 7 mgongoni ambaye ni Emmanuel,
jaribu kucheza huku, lakini
jaribu kucheza na kila mmoja vizuri Thomas Simbi kwenda nje,
Kila ligi hiyo ni sheria.
kuna kibambazi, kuna kucheza G3 Sport, ameunawa mweza kugusa mchezaji namba 10 ambaye ni Ibra Amis.
Isa hapana kubali defend.
Tafuta mtu wewe, unarudi aje hivyo? Angalia huku wewe.
Ni mpira wa kurusha, faida ya G3 Sport, na kwenda kurusha kule kutafuta 15 mgongoni ambaye ni Pavo Germain, lakini amenyang'anyisha mali ile. Kacheza na 7 mgongoni ambaye ni Lamek Eteni, amepana mali wanao G3 Sport. 12 mgongoni Jacques amutuma, lakini hamna rambirambi yoyote. Isaya Selemani ametoa pasi lakini kapana mali, kosa imechezeka, ni mazambi. Mai City kuna kupigwa kule, free kick imetupwa ndani kule, lakini muda kuzua vizuri 18 ambaye ni Jeremy Amis anao namba 5, umetuma mbele kule kutafuta namba 9 mgongoni ambaye Jedon amtuma kule, lakini Jedon goalkeeper muwai vizuri. Usembe atake kabisa, atake kuchezea nafasi. Thomas Simbi namba 2 mgongoni, mchezaji wa G3 Sport, kacheza na 14 Ramazani Kabwe, amrudishwa Thomas Simbi, ametenga vizuri Simbi, kacheza na Thomas 10 mara kupoa pesa, lakini kapana mali, ameugusa ule mpira, ameona kwamba miguu imekuwa miwili ya ongozi watatu.
Imepigwa kule 21 mgongoni, Charles Bisimwa kamtafuta Jedon, ataweza kweli Jedon, lakini kule namba 5 kule Bewil Saidi amekataa, yupo chini. Nahodha wa timu amejitetea, lakini mpira ule ameunyang'anya. Mechi imechukuliwa ile. Mumbai City imetupa mbele kule, lakini kuna watu wakali warefu kweli, amekosa mpira ule. G3 Sport metoa pasi, anaangalia nani ampe, metoa ndefu kule kutafuta namba 10 mgongoni, Ibra Amis kapana mali ovyo, amepata bila malengo, offside. Mali imerudi kwao, 21 mgongoni, Charlie Bisimwa umetuma kule mbele, lakini kuna Thomas Simbi ameweza kucheza nafasi yake vizuri Thomas, lakini imecheza vizuri Isaya Selemani. Toa vizuri kule Simbi Malipo, Simbi Malipo amekokota, lakini umekuwa mrefu, umekwenda nje. Kwenda kuanza vizuri mchezaji wa G3 Sport ameingia namba 4 mchezaji wa Mumbai City ambaye ni Ayubu Venus, alikuwepo nje. Thomas Simbi alishika vizuri sehemu yake, kuna kupata mali offside tayari, huenda hivyo malengo hayakuwepo tena.
Safi sana Jafari.
Mkwenda kupigwa mpira Thomas Simbi, mchezaji yupo chini fall, mchezaji wa Mazambi, mchezaji wa Mumbai.
Umekwenda kuisha. G3 Sport umekwenda kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mumbai City. Lakini kwambia tu ndugu mtazamaji wa Shabani TV, ulikuwa nami Nyengos kwenye mic, Coutinho kwa upande wa kamera, na atakayetengeneza video hii.
Shabani TV, we are the best.